Baada ya kuona trending na maswali yamekuwa mengi kuhusiana na gari mpya ambazo amezinunua Diamond Platnumz, wengine wakiwa wanajiuliza kuhusiana na bei ya gari, wengine sifa. Tumeamua kumtafuta dealer maarufu wa kuuza magari Tanzania, Magari Mtaani, atuelezee sifa, ulaji wa mafuta na vitu vingine kuhusiana na gari ya Escalade. Unaweza kwanza ungeweza kutuambia kama wewe unaifahamuje au unaijuaje gari ya Escalade?
Escalade kwanza, kitu ambacho watu hawajakijua ni kwamba Escalade ndo the best SUV. Yani ndo the best SUV in the world. Yani ya kwamba ukiongelea SUV the best ambayo ina viwango vyote ambavyo tunasema kwenye car reviews imepewa up to 8 8.5 out of 10 ni Escalade. Watu wengi sana walikuwa wakijua hicho kitu, lakini watu wengi wamekijua hicho kitu baada ya kufanya review, baada ya Nasib au Diamond Platnumz kuileta hiyo gari hapa Bongo. Lakini watu wanachotakiwa kujua kwamba the best SUV duniani sana sana namba moja ni Escalade, ambapo in terms of interior, yani in a technology, in everything interior, Escalade ndo the best SUV in the world kuliko SUV yoyote ile ambayo watu wanatakiwa kuijua. Kwa hiyo ni sifa namba moja SUV ya Escalade, watu inabidi waweze kuelewa.
Labda sifa zingine ni zipi ambazo unazifahamu?
Escalade kama Escalade ina sifa nyingi sana. Kwanza Escalade ni wanasema ndo the best toughest car. Yani nikiwa namaanisha cha kwanza hivi, nikiwa namaanisha kwamba Escalade ni gari ambayo ni tough in terms of vipi, ni SUV, ni luxury, lakini vile vile unaweza ukaifanyia hard work ya kwamba unaweza ukaingia nayo porini, unaweza ukaenda nayo popote, unaweza ukafanya nayo popote. Ni tofauti na luxury cars nyingine zozote ambazo unaweza, yani wanavyotengenezaga wenzetu luxury car wanakuwa wana categorize, umeshaelewa? Labda this luxury car is for luxury, umeelewa? Eh? Kama long base nyingine, nafikiri mnafahamu nani, kuna Maybach long base hizi na nyingine nyingi, zile pale zimetengenezwa for luxury, lakini Escalade kama Escalade ni gari ambayo imepewa luxury afu imepewa na toughest work, ya kwamba unaweza ukaifanya luxury, lakini pia ni gari ambayo inaweza kaingia popote, kazi kazi popote. Kwa hiyo ni sifa namba mbili ya hiyo gari. Yes.
Na watu wengi wamekuwa wakiwa wananunua magari, utasikia bana ile inakula mafuta. Yaani mtu mmoja sababu ya kukimbia asinunue gari fulani, utasikia ni ulaji wa mafuta. Vipi ulaji wa mafuta kwa Escalade?
Escalade of course bwana, Escalade unywaji wake mafuta lazima kwanza, ndio maana naambia ni kitu kimoja, ukisikia mtu anabeza mtu anatumia Escalade, huyo sidhani kama ana IQ nzuri katika mambo ya magari. Escalade kama Escalade, ulaji wake mafuta ni unakula mafuta kweli, yaani kwa kipato cha Tanzania au kwa kipato, unajua kwanza ulaji wa mafuta unategemea na kipato chako. Kuna mtu mwingine hata ukimpa ST anakwambia inalikula mafuta kwake endana na kipato chake, lakini Escalade kama Escalade many of them ina cc 6200. Sasa cc 6200 ni 6.2 per 100 km. Sasa 6.2 per 100 km sio mchezo kwa maisha yetu ya kibongo bongo, kidogo ni ina high consumption ya fuel kidogo, huwezi kufananisha na gari nyingine hizi za kawaida kawaida.
Vipi gharama yake ya uagizaji mtu akiitaka? Yaani sasa kama mimi sasa hivi nakuja na kwambia bana mimi nataka Escalade. Kila kitu mpaka usajili na mapato yake kwa TRA iko gharama zake zikoje?
Kwanza first of all watu wanachotakiwa kujua kwanza, Escalade zimekuwa ziko categorized kwa miaka mingi. Kuna mpaka za 2005, kuna mpaka nyingine 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, depend na year. Lakini tukiongelea ambayo hii ambayo imefanya watu wengi waweze kuiongelea ile ya Diamond Platnumz mwaka 2021, right? Ile gari minimum price ambayo ni tunasema ambayo haijawa modified na vitu kama hivyo inakuwa sio chini ya dola 75,000. So dola 75,000 tukiweka na ushuru almost 120. Si ndio? 120 plus hiyo inaenda almost 300 million minimum. Milioni 300 minimum.
Kwa gari ile mtu akiitaka sasa hivi akiwa na milioni 300 anaweza kaipata.
Possible, anapata ile. Yes, possible. Possible. Anapata. Brand new kabisa.
Tumezoea watu wanaweza wakacategorize hoteli kutokana na nyota. Wewe ile gari unaipa nyota ngapi kama ingekuwa nyota?
I say that's a five star car. And that's a five star car. That's why huwezi ukakuta sasa Black Americans, huwezi ukakuta tajiri au sio wa Kimarekani anakosa Escalade nyumbani. Umeshaelewa? Ile gari ni special. Subiri niwape siri. Ukikutana na gari yoyote ambayo ni special inatumika kwenye misafara, ujue that's a five star car. Umeshaelewa? Ile gari na sio tu kwenye msafara, asilimia 90 ya misafara ya matajiri wote ambao wana lazima utaiona Escalade iko pale.
Inapita zu, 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 zu. Na ndio maana hata Diamond Platnumz nafikiri pia ni lengo lake lo kubwa. Ndio maana hata naye amechukua mbili, nafikiri hizo zitamsaidia sana kwenye misafara na vitu kama hivyo. Two pieces zikiwa kwenye msafara kidogo ni tishio. Kwa hiyo that's a 5 star car. Yani ni 100% 5 star car.
Kwa hapa Bongo wewe ushakutana na ngapi au ushaagiza ngapi?
Kwa Escalade ziko nyingi sana. Mimi nishauza almost two, nimeuza, nimeagiza mimi piece mbili. Almost kuna moja nilimwagizia Medi, sorry, mpaka nimemtaja jina. Nilimwagizia ilikuwa ni mwaka 2006 ile ya mwaka 2000 nani 2006 ilikuwa. Na Bongo ziko nyingi, ziko nyingi, lakini hakuna kama hiyo. Kwa for the first time in Tanzania ndio hiyo hapo imekuja. So kidogo ni kitu cha kujivunia na nafikiri ndio sababu hata the first time ilipita hapa watu wote walishangaa. Around hapo ilipita, hey, which car, which car, kidogo inatisha. Kwa for the first time in Tanzania 2021 Escalade ndio ile pale. Mtu atasema akamwambia sio alikuwa naye nani huyu huyu. For the first time in Tanzania, that's the first nani 2021. Even hata Kenya, Uganda hakuna. For the first time in East Africa. For the first time 2021 in Escalade hakuna. The first time. Yes, ndio kwa mara ya kwanza kabisa. For the first time. Kwanza unajua mimi hakuna kitu nakipinga kama hicho. Lakini nashukuru pia kwenye swali lako umeanza kukielezea vizuri kabisa. Sisi as Tanzanians, unajua inaruhusiwa pia hata hapa Tanzania kwenda kuregister V8 kutumika kama kwenye Uber, eh? As XXL, eh? Uber inaruhusiwa, it's possible kuiregister, it's possible. Kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kuelewa na umekielezea vizuri, ambacho pia nilitaka kukigusa, matumizi ya mtu binafsi kukiweka gari commercial is not an issue. Maana kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa kwamba Uber it's a commercial issue. Ni sawa sana wewe leo hii tuseme mbona Ferrari zinakodishwa Marekani kwenye maharusi, kwenye nini, it's a commercial issue. Alafu kitu kingine wanachotakiwa kuelewa ni kwamba, ndo mfano mzuri umeongelea hizo G-Wagon anazosema labda mtu fulani awe nazo, mtu fulani awe nazo, kwenye nchi za watu ndo gari za mapolisi, kwenye nchi za watu ndo gari hizo hizo wanazotumia watu kazi kabisa kwenye makampuni mbalimbali ya kunani, afu it's a normal price ambapo mtu anaweza kukodisha per day. Umeshaelewa? Kwa hiyo ukienda Dubai mpaka dola 200 unaweza kukodi Ferrari per day. Umeshaelewa? Mpaka dola 200 mpaka 300. So it yani haitengenezei gari kuwa cheap in a case ya somebody kuamua kuitengeneza ile gari kuwa commercial. Unashanisikia? Haitengenezei hicho kitu. Umeelewa? Ni leo ni sawasawa na wewe mtu ashangae kwamba yani gari yako wewe umenunua Escalade kwa ajili ya kupeleka watoto shule. Kwa hiyo utaibeza kwa kuwa ni ya kupeleka watoto shule? Hapana, that's nonsense. Ushaelewa? Magari hayakategoriziwi kwamba ni kwamba kwa ajili ya matumizi au kuweka katika commercial status. Ni normal situation ya mtu tu kuamua na kufanya hivyo. Alafu kitu kingine jamani, Escalade tunazoongelea ni 2021. Sawa, na ndugu yetu kaingiza. Kwa hiyo 2021 akiiona 2021 ukikuta mtu kwa mfano kama kuna moja niliona watu wamechukua di video ile pale, ukiangalia ile Escalade ya mwaka 2015 ambao ni back years ago, utajuaje mtu kanunua in the cheapest way mpaka akaamua kuiweka te Uber? Ushaelewa? Utajuaje? Kwa hiyo ni nonsense. Sasa hakuna ujinga ambao wenzetu wanaweza kuucheka kama kucategorize gari kuwa katika terms of commercial na kuicategorize gari kwamba kuishusha, yaani kuidisvalue. Hicho ni kitu cha kijinga sana kabisa. Kabisa kabisa.
Okay, Magari Mtaani, labda kwa mtu ambaye atataka kuwasiliana na wewe kwa ajili ya ushauri masuala ya magari, namba zako na anakupataje?
Kwa kweli mimi cha kwanza ofisi yangu iko Mwenge Tower, first floor. Ofisi yangu iko Mwenge Tower ghorofa ya kwanza na napatikana kwa namba 0654 997 1111, 0654 997 111, au ataenda kwenye page yetu official pale ambayo itakuwa ni Magari Mtaani underscore mtaani.